Dimbani. Dimbani.
Na mimi mmenikumbuka, mmenijali kwa sababu
Karibu sana.
Happy Valentine Day.
oh, leo ni Valentine.
Ndio. Wajitoa ufahamu.
Mkongwe.
Mwandamizi, unamtoa uje kama leo ni siku ya wapenda nao.
Breaking news. Of course, yani najua kwamba tarehe 14 ni siku ya wapendanao, lakini siku connect dots.
Sawa. Bwana Zaka, umekuja wakati mzuri sana. Wakati hatujaenda break kidogo, ambapo kaa hapa pia kwenye makala yetu leo tulimsimulia Khalid Aucho, daktari kiungo mpira. Kutokana na ubora wake na uzuri wake, hasa Azam hawaja hata kufikiria kidogo kwamba itakuwa bora zaidi kwenda kufanya kazi nzuri pale Azam FC kwa kwanza.
Sisi tulimfikiria kabla hajaenda Yanga. Wakati hana wakati mzuri na timu yake ya mwisho ya Misri, alifanya yeye mawasiliano na Wadada, Nicholas Wadada, kuna mchezaji wetu alikuwa kutoka Uganda, ni rafiki yake.
Fullback yule.
Akawasiliana naye, bwana yuko tayari kuweza kuja huku, lakini mambo hayakwenda sawa. Ukapita msimu wa kwanza ikashindikana. 2020 ilikuwa ule usajili wa 2020. Alitakiwa yeye kama mambo angeenda vizuri, maana yake yeye angeenda Azam FC wakati anakuja Dube, wangekuwa wote na Dube. Ikashindikana msimu ule, msimu wa pili tena ikashindikana, ndo akaenda Yanga. So sisi tulimuona kabla, of course sisi tunafahamu Aucho alikuja hapa 2015 kwenye Kagame akiwa na Gor, tukawachapa hapa, but alikuwa bora sana kwenye timu yake, na tulimuona kwamba angeweza kuwa mchezaji mzuri sana baadaye, lakini wakati huo tulikuwa timu yake imekamilika sana. Ndio wakati wa kina Michael Olunga wale wanachipukia chipukia. Sisi tuna kina Wawa wakati ule, lakini baadaye akaondoka akazunguka kwa alikoenda. Alivyoenda Misri akafanya mawasiliano na Azam FC, haikuwa bahati kwetu na kwake, basi the rest inabaki kwa history.
Kwa hiyo pasina shaka pengine labda kama mazungumzo yalikuwepo awali ni Yanga ambao pengine walikuja wakaingilia.
Sisi tuliacha, yani sisi tulishindwa.
Mlishindwa.
Kuna vitu havikwenda sawa sawa.
Kuna vitu havikwenda sawa sawa.
Nakwambia ilikuwa kwanza 2020 ikashindikana.
Ndio. Simu juzi tu kabisa.
2021 ikashindikana. Baada ya siku kushindikana ndo akaenda Yanga. So tungewahi sisi wala asingeenda Yanga, hata Yanga wasingeshtukia tu yuko hapa.
Kwa utofauti ambao ameonyesha Khalid Aucho toka amejiunga na klabu ya Yanga 2021 mpaka hii tunazungumza 2024, pengine kama itatokea nafasi nyingine ya ziada kwa sasa hivi kwa kiwango chake cha Khalid Aucho, klabu ya Azam anaweza kupata nafasi na anaweza kufikiria kwenda kumchukua.
Hapana, sisi sasa hivi kuna Yaya zaidi anacheza mpira mkubwa sana. Sisi hatutaki mipira ile ya fujo ile. Unajua Aucho mchezaji mzuri sana, lakini ana fujo nyingi sana. Na ni bahati tu yuko Yanga. Angekuwa timu nyingine alikuwa anakula kadi kila siku. Kila siku alikuwa na kadi. Yaani alikuwa anakula kadi nyekundu kila siku. Anacheza vizuri sana lakini anashindwa kutofautisha kati ya tough game na rough game. Unafahamu eh?
Ya,
So sisi kwetu itakuwa ni riski kwetu kwa naye kwa sababu hatuwezi kumlinda. So sisi kwenye nafasi ile tuna Yaya zaidi, analainisha mpira, hakuna fujo, mambo yanatembea, tunashukuru.
kwa hiyo Yanga wanamlinda Khalid Aucho.
Tuzungumzie Azam sasa, tuachane na Yanga.
Mimi swali kabla ya kwenda mbali zaidi.
Nadhani tuzungumzie Azam.
Thabiti Zaka mwandamizi kabisa kwenye soka la Tanzania, hamna mtu ambaye amjui Zaka za Kazi. Inaaminika ama inasadikika kwamba majina ambayo yanakuwa sio rasmi ambayo wanapewa watu huwa yanakuwa yanatambulika zaidi kuliko majina ambayo wanayatoa wazazi kwa watoto wao. Thabiti Zakaria ni jina ambalo nadhani ni official ambalo linatambulika kwenye vyeti, lakini kuna hili Zaka za Kazi. Zaka za Kazi ilikuwaje? Kwa sababu ni jina kubwa zaidi ambalo niweza nikatolea na mifano mingine ya baadhi ya watu ambao ni maarufu kwenye nchi hii ambao wanatambulika kwa majina yao ambayo sio rasmi ambao wamepewa na wazazi. Kwa mfano Abdikasim Babi Baraki wa Unguja, Haruna Moshi Boban, unamwongelea mtu kama Ramadhani Chombo Redondo. Unapotaja Chombo sio sawa, unasema Redondo unaongelea yes.
Haitoshi.
Unapoongelea Boban watu nywele zinasisimka. Unaposema Baraki wa Unguja watu wanasema yes. Sasa nataka kujua Zaka za Kazi ilikuwaje mpaka Zaka za Kazi?
Kwanza nianzie hapa kwenye majina yale ambayo labda watu wanapewa na dunia yanakwenda kuvuma zaidi kuliko yale ambayo yanapewa na wazazi.
Na wazazi.
Kwa sababu of course wazazi na familia ni watu wachache. Kama dunia imekupa jina, dunia ikikuita ile jina maana yake wengi wanakuita. So itakuwa maarufu tu, unafahamu eh? Alafu haya majina ya utani mara nyingi huwa yanakuja Pale watu wanapoanza kumjua mtu. Wewe ulipomsikia kwa mara ya kwanza ulisikia kwa jina gani? Ile jina ukilisikia na likitajwa sana ndio utakwenda kuchukua hilo hilo. Nirudi kwenye swali lako la msingi sasa. Nimesema sana mara nyingi. Mimi jina langu Zakaria. Nafahamu tena kuna story nyingine hapo. Umezoea kusema Thabit Zakaria, lakini Thabit na Zakaria ni mtu mmoja yani hilo. Hilo jina mimi nimerithi.
Okay.
So nimerithi jina la Thabit, huyu Thabit ambaye jina lake nimerithi mimi kwa babu yangu, pia jina lake la utani lilikuwa Zakaria.
Okay. Okay.
Unafahamu eh? Kwa hiyo mimi nikapewa majina yote mawili.
Mawili
Ila mimi nikaunganisha kwamba liwe kama jina moja na surname.
Okay.
Lakini hilo jina ni moja tu, moja rasmi, mimi jina la utani. Sasa ila Zakaria ndio lilivuma sana. Zakaria likikatishwa linakuwa Zaka.
Yes.
Unafahamu? Sasa kuna wakati miaka mingi sana iliyopita nilikuwa niko nyumbani tu na ndio nilikuwa nafagia uwanja. Nilikuwa nafagia uwanja wetu, alafu kuna binti alikuwa mgeni amekuja nyumba ya pili jirani yetu. Hatufahamiani, huwa tunamuona anapita pita, tunajua sana vijana wakati damu inachemka.
Ndio.
Bwana kuna nani? Nilikuwa form 1 wakati huo. Unamwona kuna hapo kuna hivyo mnaongea na washikaji. Sasa siku yenyewe kapita nyumbani ndo akakuta anafagia, akaniambia Zaka za kazi. Unafahamu kama unaambia mtu Juma za kazi, yani unajua kama
Okay. Ndio.
Ameanza jina lako afu na shughuli unayoifanya.
salamu anakuja ameanza Zaka kama akakatisha na kazi, unajua.
Okay.
Kama mtu aseme tu za asubuhi, unafahamu wewe.
Sawa.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni habari za kazi kwa mfano, ilikuwa hivyo. So mimi hata sikumjibu, nilishtuka, ananijua kumbe. Kwa sababu alikuwa mtu mgeni ambaye hatufahamiani.
Yes.
Kumbe ananifahamu. Mimi sasa ile story nikawa nawahadithia, nikaenda kuhadithia washikaji. Bwana yule demu kapita asubuhi. Kanikuta pale alafu kaniambia Zaka Zaka. Sasa mimi nilikuwa najaribu kuiga ile sauti ya kike.
Zaka za kazi. Ndio.
Unajua mwanamke akisema Zaka Zaka, sasa yeye aseme kike ile.
Sawa.
Alafu mimi na sauti yangu hili.
Sasa hivi huwezi kuiga sasa.
Hebu iseme.
Sasa na sauti yangu hili ilikuwa mimi sauti yangu hivi kila siku. Kwa hiyo nikaiga ile ikawa kituko sasa. Unaona wale wote wakacheka hadi nilipokosea vile yani haikusound kike unajua.
Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo wakaanza kucheka na ndio kama hivi kaanzia pale sasa. Kwa hiyo kila mtu akiniona naye ananiita Zaka za kazi.
Zaka. Okay.
Unafahamu ilikuwa kama utani. Kwa hiyo kila mtu anasikia, mwisho jina ikawa kubwa.
Zaka za kazi ikaendelea ikaendelea.
Of course kumbe yule binti nyumbani kwao alimwambia alikuwa amekuja, alafu pale alipofikia anataka kusoma tuition. So nani anasoma, nani mwanafunzi hapa karibu? Mimi ndo nilikuwa nyumba ya pili. Kwa hiyo hapa nyumba ya pili kuna Zaka, mtafute akuoneshe tuition anasoma wapi.
Okay.
Kwa hiyo ndo ilikuwa ndo kwa mara ya kwanza ndo anataka kuniingia sasa. Sasa anaanzaje?
Anaanzaje?
Kwa vile mimi sikumjibu, kumbe Zaka nimepigwa butwa, yeye akajua nimemlingia.
Okay.
Akarudi nyumbani kusema Zaka mwenyewe bwana analinga. Ikabidi wale wenyeji wake wakanifuata kuniambia, basi tukasoma tu tuition. So the rest is history.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana kwa ufafanuzi.
Mimi nakufahamu katika nafasi ya afisa habari ya klabu ya Azam. Lakini umekuwa mtu ambaye uko nyuma sana kipindi ambacho unahitajika aidha ufanye mahojiano, unahitajika kwenye baadhi ya media tofauti tofauti, na umekuwa ukimtanguliza kijana wako ambaye alikaimu kwa muda mfupi Hashimu Ibwe. Changamoto huwa ni nini kwa upande wako?
Hapana changamoto, ila napenda sana Hashimu atoke na aseme kwa sababu sitaki kummeza. Unajua Hashimu mimi mdogo wangu sana. Yaani sio tu mdogo kiumri, hata kazini. Yaani mimi katika yeye Hashimu kufanya kazi mimi nimechangia asilimia kubwa sana. Kulikuwa na kipindi fulani kilikuwa kwenye kituo ambacho mimi nilikuwa nafanyia kazi, kilikuwa kinaitwa, ilikuwa ni kama reality show inaitwa Kwetu House. Hashimu alikwenda kushiriki ile. Sasa wakati anashiriki mashindano yanafanyika, tunaangalia kwenye TV, mimi namfuata bosi naambia huyu mtoto huyu ana kipaji cha kutangaza ninavyomuona. Kwa sababu mule wanaigiza vitu, wanafanya vitu tofauti tofauti. Kuna siku anaweza kaamua kuchukua kama mtangazaji. Ukimsikiliza anaambia huyu mtoto anaweza huyu. Unafahamu eh?
Sahihi.
Huyu mtoto huyu ana kitu huyu. Alikuwa yeye, Pasco Kabombe, James Samuel, Walter Harrison. Hawa wote hawa mimi nimechangia kwao kwa dunia inavyowafahamu sasa hivi. Kwa sababu nilikuwa na bosi wangu Barwa Muhuza, tukiangalia mabosi hawa watoto wanafaa. Yaani hawa watatusaidia hawa. Na kweli tukawapiki wale wote, unaona sasa hivi wamekuwa watu wakubwa sana. Kwa hiyo mimi nilichangia kumleta, na hata alipoanza kutangaza mpira mimi pia nilimwambia Barwan, huyu kijana namuona anafaa kutangaza mpira. Nikabishana sana na bosi wangu Barwan, mwishoni akamwamini, akampa nafasi, akatangaza mpira, akawa mtu mkubwa. So sasa hivi amekuja huku, nadhani pia nimwachie, yani nimwachie, nimpe nafasi yeye. Ndio maana mimi mara nyingi huwa kila nikitakiwa sehemu, bwana Hashimu, hebu nenda pale. Hashimu nenda pale, itakuwa rahisi.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo Zaka, unatuthibitishia kwamba hata wakati ulivyokuwa bani kidogo wewe ndo ulitoa point kwamba wakati huu mimi niko hapa kidogo, sasa nikazungumzia klabu, mleteni kijana anaweza akafanya kile ambacho mimi nilikuwa nakifanya kwa ufasihi zaidi.
Ya, ni kweli, na hata baada ya adhabu yangu kuisha mimi nilishauri pia uongozi asiondoke, tubaki naye kwa naye.
Kwa sababu anaweza kufanya kazi vizuri, na idara yetu bado inahitaji watu wengi sana, bado ni idara ndogo.
Sahihi.
Yaani kimsingi sisi tulikwenda Misri kwenye idara kama yetu ya Al Ahly. Al Ahly idara yao ya habari ni kama kituo cha kwa hapa kwetu.
TV au radio.
Yaani kuna watu wengi ambao unaenda kwenye vituo vingine uwakuti watu wengi kiasi kile. Unafahamu eh?
Hiyo ni idara ya habari.
Yaani idara ya habari ni kubwa, yani ni kubwa.
Okay.
So hata mimi nilikuwa nawaza kwamba tuwe na idara kubwa ambayo itakuwa na mchanganyiko wa watu na vitu kama hivyo. So patikana kwa yule ilikuwa inaongezea pale, na inshallah kama mambo yataenda watakuja wengine wengi, idara ikue.
Unapoiongelea Azam Football Club unaongelea timu ambayo imekamilika kwenye kila kitu, unaongelea investment. Ukiangalia tangu ipande ligi mwaka 2008 mpaka sasa hivi 2024 unaona kuna karibia miaka 10 plus. Yaani tunaongelea kuna miaka 15, tunaongelea miaka 4 mbele inatimiza miaka 20, lakini katika hii miaka ambayo imeishi mpaka sasa hivi ina ubingwa mara moja tu ambao ni msimu wa 2013 na 14.
15 sasa hiyo.
Ukiangalia kuanzia 2015 labda mpaka sasa hivi uwekezaji sio kwamba ni mbovu, umezidi kuwa na maboresho siku baada ya siku, msimu baada ya msimu. Ni kitu gani ambacho unafikiri ama unaona ni changamoto kubwa ambayo inasababisha nyie mshindwe kurudia rekodi yenu 2013 na 14 kwenye msimu, yani kwenye mashindano haya ya ligi kuu ambayo kila baada ya msimu tunaona mnamaliza nafasi ya tatu, ya pili wakati mwingine? Changamoto hasa ipi ambayo inapelekea nyie muweze kuwa mnaona mnashiriki sio kuchukua ubingwa?
Kwenye hii nawaambia wenyewe wadogo zangu, hata kwenye maisha ya kawaida, unapokuwa ufanikiwi malengo yako, jambo la kwanza ni wewe mwenyewe. 70% ya anguko la taasisi yoyote, mtu yoyote, ni yeye mwenyewe. So kwanza sisi wenyewe, makosa yetu wenyewe kwamba tulishindwa kujipanga vizuri kuweza kupiga hatua hapo sehemu ambayo tunaweza tukafika. Tumefanya kila tunachoweza, lakini ilikuwa haitoshi, kwa maana kwamba tutakiwa tufanye zaidi ya pale. Tumefanya makosa mengi sana ya kiutawala, maamuzi mengi yamepita hayakuwa sahihi, kufukuza fukuza makocha, yaani mambo mengi sana ambayo yalikuwa yakipita haendi sawa. So baada ya muda unajitathmini kwamba kuna sehemu turekebishe, tuangalie wapi tumeshajifunza vya kutosha. Ndio maana nasema safari hii tumeanza rasmi na project Ushindi, ambayo sasa baada ya miaka 3 project yetu itakuwa imeiva, na kutokea hapo there's no looking back. Tutakuwa tutatawala mpira wa ndani na tufanye vizuri kimataifa. Tunajenga timu kuanzia sasa katika idara zote zinazotakiwa kufanyika. Sisi tulikuwa tunadhani kwamba tunataka tushinde ubingwa, tusajili wachezaji tushinde ubingwa. Kwa hiyo unachukua tu wachezaji unaweka pale twende. Hakuna mpango kazi maalum wa kiufundi tunafikaje huko. Mnakwenda mkutana changamoto, mnakaa mnajiuliza tumekwama wapi, wachezaji hawafai, leta wengine, kocha hafai, leta mwingine. So sasa tumesema hapana. Twende hatua kwa hatua, tuangalie tulikuwa tunakosa wapi, tumefanya tathmini ya kutosha. Mojawapo ya makosa ambayo tulikuwa tukiyafanya ni kushindwa kujipanga sawa sawa, hasa baada ya nusu ya msimu kuwa imekamilika. Yaani tuseme baada ya kutoka Mapinduzi. Unajua si anguko letu lote limekuwa kutoka Mapinduzi Cup.
Yeah. Sahihi kabisa.
Tukitoka kwenye Mapinduzi Cup tukirudi huku tunafanya vibaya mno. Kuna misimu ambayo unakuta hadi tunakwenda kwenye Mapinduzi Cup labda hatujapoteza hata mchezo mmoja, alafu labda tuna sare mbili. Tukitoka Mapinduzi fungwa mechi 4, sare 9, ubingwa umeenda. So tunataka tuepuke hayo kidogo kidogo, na acha tuone. Baada ya Mapinduzi mechi yetu ya kwanza tumetoa sare na Simba kule, tumeweza kuona hao ndo mambo haya tena nataka kurudi yale yale. Lakini with due respect, Simba ni timu kubwa. Ukitoka nayo sare au ikikufunga hutojilaumu sana, kwa sababu ni timu yenye kariba, yani washindani kama sisi ambao tunawazia ubingwa.
Title contender.
So kuna the rest ambao wanatakiwa kukusanya alama kutoka kwao. Tukianza kufika kwa hao, tukianza kwa tuchukue alama, tutaanza kuwa wasiwasi kwamba inawezekana kile kinaturudia tena kinachotesa kila mwaka.
Mimi nimekuwaga muwazi sana na hata ndugu zangu huwa wanafahamu hapa kwamba mimi ni shabiki wa klabu ya Azam kabisa. Yaani wala sio kwamba eti naigiza, sio kwamba naigiza, nasemaga ukweli kabisa.
Ndai jezi. Ndai jezi, ndai jezi.
Lakini huwa inaniumizaga kama shabiki napoona timu yangu ikifanya vibaya, hasa unapokutana na eneo kama la goalkeeping. Nimekuwa na maboresho kila siku kila siku la Mada, Abdulzaki, Sasa hivi kuna Mustafa. Shida ni wale watu ambao wanaenda kuwaleta wale wachezaji au shida ni nini? Maana mi huwa inanivuruga na kuna muda huwa natamani nikutafute, lakini nilikuwa nakosa engo ya kuja kutafuta. Hawa watu ambao nasajiliwa kila siku kukicha, kila kukicha, kila kukicha, ni nani ambaye anashiriki moja kwa moja kuwaleta hawa watu?
Ni wale wale wanaoleta wachezaji wengine. Yaani ni wachezaji wa Azam FC regardless ni kipa, ni beki, ni nani. Wale wale wanaoleta, walioleta Dube, ndio walioleta Kipre, ndio walioleta Al Ahmada, walioleta nani, wale wote. Kwa kama kuna mchezaji mzuri aliletwa na umemkubali huyu ni mzuri, hata mbaya aliletwa ni wale wale. Sasa of course kwa timu ya kiwango kama cha Azam FC haiwezi kusajili mchezaji mbaya. Haiwezi. Ila inaweza kusajili mchezaji na asifanikiwe. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Kwenye sajili hiyo ipogo, yani gamble inaweza ikafanikiwa isifanikiwe.
Kawaida. So kipa inakuwa rahisi sana kumhukumu kwa sababu sio magoli yanapita pale.
Kipa akikosa goli
Lakini kumbe goli likifungwa shida imeanzia kutoka kwa first line of defense ambao ni strikers.
striking line ya kwanza kabisa.
Ndo kule inaanzia.
Sahihi.
Kosa lilianzia kule. Yakafanyika makosa huko yakaja hadi kwa kipa.
Sahihi.
So mara nyingi makipa wanakuwa kwenye wakati mgumu kulaumiwa, kwa sababu magoli yanafungiwa kwao, watu wanayaona. Yaani watu wameshasahau kama mpira labda aliupoteza striker kule, aliupoteza, au kuna striker alikosa magoli mengi sana. Mnapocheza mpira mkiwapiga goli nyingi wapinzani wenu, hata ule moyo wa kutafuta magoli wenyewe unakata tamaa. Wale ni binadamu. Yaani wewe weka tu, weka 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 weka. Sasa mkikosa magoli nyinyi mnawafanya wanazidi kuwa hai. Yaani matumaini yanazidi kuwepo na morali inazidi kupanda.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Wanaweza wakaja wakafunga goli afu kalaumiwa kipa, kumbe makosa mliyafanya kipindi cha kwanza, hamkufunga magoli ya kutosha.
Sahihi. Sahihi.
Unafahamu eh?
Na mpira uko hivyo, usiposhindwa kuadhibu utaadhibiwa.
So utaadhibiwa wewe. So makipa wetu sisi sio kwamba walikuwa wana shida kubwa sana, japo baada ya kutokea hali kama hiyo, wao kama binadamu wanakutana na kauli kama hii ya kwako sasa. Wakishakutana na kauli kama hizi kutoka kwenye media, kutoka kwa mashabiki, kutoka wapi, na wenyewe wanakata tamaa, wanaita wanajitoa mchezoni.
Mashabiki.
Huwa inatokea hiyo kitu. So kuwasaidia hawa sio tu kubadilisha kipa kila siku, kufanya hivi kufanya hivi, hapana, lakini kuwasaidia ni kufanya idara zingine za timu zifanye kazi yao vizuri, tushinde pamoja, pressure itapungua kwa kipa.
Sahihi. Kwa sisi ambao tunatamani kutambulika kabisa kwamba ni wanachama, watu ambao tunachangia klabu yetu ya Azam na watu wengine ambao wanataka kuwa wapya kuanzia sasa hivi wanapokusikia hapa, wafanyeje ili waweze kupata hiyo fursa ya kutambulika kabisa?
Kwa mashabiki wa Azam FC ambao wangependa kupata muunganiko wao na klabu, isiishie tu mtu kukaa nyumbani anashabikia timu.
Story
Kuna kadi zinatoka za wanachama, zitatoka nadhani mpaka hadi ifike Aprili zitakuwa zishatoka.
mwezi wa 4.
Zitakuwa zishatoka. Zimeshakamilika kila kitu kabisa, process ziko tayari. Hivyo sasa hivi kinachoandaliwa ni mpango maalum wa kuzindua tu hizo kadi. So tutakuwa na kadi za wanachama ambazo ni smart card, ambazo ukiwa nayo sio tu unakuwa shabiki wa Azam FC, lakini hiyo kadi inarahisisha maisha yako. Unaweza ukaenda kununua vitu, yaani inakuwa kama credit card. Ukiweka hela humo unaweza kununua vitu ambao utanunua vitu kwa bei ya punguzo. Tunafanya mazungumzo na makampuni mengi mengi tu kwamba ukinunua ukiwa na kadi hiyo unaweza kwenda dukani ukachanja. Lakini kama kile kitu kinauzwa shilingi 10,000, wewe unaweza kununua kwa shilingi 7,000.
Kuna punguzo pia.
Kuna punguzo. Tunataka shabiki wa Azam FC ajivunie kuwa shabiki.
Hiyo ndio
Asibaki tu kuwa shabiki alafu anakuwa na kadi anaiweka batini imeisha hiyo. Hapana.
hiyo
Lazima awe na kadi ambayo itakuwa hai na itamfanya yeye kila siku aikumbuke.
Kwa klabu kubwa kama Azam FC, taratibu hizo pengine zingekuwa tayari zilipaswa zaidi kuweza kufanyika hapo awali ama huko nyuma zaidi, kutokana na wadhifa wenu ambao mko nao mpaka hivi sasa.
haina shida.
Lakini kwa kuwa ya kwamba mmeshakwisha kutuambia kwamba kuna project ambayo inakuja, huenda pia nda hata hilo pia kadi za kielektroniki pia liko ndani yake. Tukisema tutaje orodha ya klabu tatu hapa Tanzania ama hata tano ambazo zinasajili kwa gharama kubwa zaidi, Azam FC huwezi kuiacha, tumeshuhudia hilo. Kama hili ambalo mlifanya sasa hivi Babu Zaka, mngelifanya wakati ule ambapo mlikuwa mnapunguza bajeti za kifedha, tungewaona pengine mko mbali, huenda tungewaona wakati huo pia mnaingia katika challenge kubwa ya hizi klabu mbili ambazo zinapokezana zaidi kuchukua ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba pamoja na Young Africans.
La kutoa kadi.
Hapana, achana na kutoa kadi.
Investment kwenye timu.
Nazungumzia gharama, yes, uwekezaji ambao mmekuwa
Investment kwenye timu, gharama za usajili. Unafahamu kuna kitu watu hawaelewi kidogo, labda tukiweke sawa. Maisha ya kila siku ni ya kupunguza budget. Kila siku tunajitahidi kupunguza budget. Kupunguza budget maana yake sio kupunguza matumizi.
Ni kufanya vitu sahihi. Yaani unaweza kama msimu huu umetumia gharama kubwa kuliko msimu uliopita kwenye usajili, lakini bado ikawa mmeishi kwa kubana matumizi zaidi kwa sababu kuna vitu unnecessary mmevidrop. Tuliposema tunapunguza, tunabana budget, tunapunguza matumizi, haikuwa na maana kwamba timu haisajili. Hata huo msimu unajua watu wanalinganisha msimu wa kuondoka kwa John Bocco sana, hiyo kauli imekuwa kirudi, ndio msimu ule hiyo kauli inakuwa imerudi baada ya msimu wa 2016 17. Pale kuna siasa nyingine ilikuwa nyuma yake. Kuna vitu vingi vilikuwepo pale. Swala la kubana budget lilikuwepo ambalo kila msimu lipo, haliwezi kukwepeka hilo, lazima mwishi kwa kubana budget. Hamwezi kuwa mnatumia kama mmesahau vichwa nyumbani.
Tumia
Hapana, lazima muwe mna nidhamu hiyo. Na hilo inabidi kukumbushana kila siku. So hiyo ilikuwepo, lakini sio kwamba hatukusajili, tulisajili sana msimu ule na tuendelee kusajili na kusajili na kusajili. Mambo hayakuwa sio kwa sababu tulikuwa tusajili, lakini tulikuwa tufanye usajili sahihi, jambo la kwanza, na mambo mengine kwenye kuendesha timu ya ushindi hayakuwa sahihi, ikiwemo kukurupuka, kutaka kushinda at any cost. Bila kuwa na mpango wa kiufundi wa kushinda. Lazima mtengeneze timu ya kushinda. Sasa hivi hata watu wakiona timu yetu inapocheza, the way inashinda, watu wanakubali, wanasema hii timu inakwenda katika njia sahihi.
sehemu naenda ya sahihi.
Okay, nipo na maswali mawili. La kwanza, kuna utafiti ulifanyika mwaka 2018 na Sky Sports ambao unaelezea changamoto ama madhaifu ambayo yanafanywa na marefari ndani ya dakika 90. Kwenye ile research baada ya kufanyika, majibu yakaonyesha kwamba ndani ya dakika 90 refari wa katikati jumlisha kibendera wana uwezo wa kufanya range ya makosa 5 mpaka 7 ndani ya dakika 90, ambayo hayo makosa yaani athari yao inakuwa ya yale makosa, sasa uzito wa athari unakuwa unatofautiana. Je, katika engo hii ya haya makosa ambayo yanafanyika ndani ya dakika 90, kuna namna yoyote ile ambayo unaweza ukaiongelea katika engo kwamba inawezekana katika mbio zenu nyie kama Azam katika mapambano ya kugombania ubingwa inawezekana alishawahi kusababisha mkose ubingwa? Hilo swala la kwanza. Lakini swala la pili, unapoongelea jina la Zaka za Kazi kwenye mpira wa Tanzania, unaweza ukasema kama ni afisa mwandamizi, unaweza kumuongelea kwamba ni afisa ambaye anaujua mpira wa Tanzania, afisa ambaye anajua tabia za wachezaji wengi wa Kitanzania. Ukiachana na hivyo vyote, licha ya kujua hivyo vyote, wewe kama afisa umeitumia nafasi yako vipi kuitengeneza Azam kuwa na fan base kubwa yani naongelea mashabiki, ilimradi kwenda sana hizi timu ambazo wakati mwingine pressure ya mashabiki inasababisha viongozi ama wachezaji wenyewe kuwa na hofu ya kupambana zaidi, mradi kupigania mapambano ya kugombania ubingwa.
Swali refu mpaka ni msao la kwanza. La kwanza ilikuwa kwa okay.
La kwanza ni kuhusu research ambayo walifanya Sky Sports ya matatizo ya waamuzi.
Nasema hivi.
Ni kwa namna gani pia imeweza kuibinya labda Azam kuweza kupata matokeo?
Yaani ukirelate.
Mimi nisema hivi. Nilisema hapo mwanzo kwamba mnapokuwa ufanikiwi 70% ni wewe mwenyewe.
Sahihi.
So hiyo 30 inaweza kawa marefa ikawa nini, lakini kama ukidili na 70 tayari ni pass mark. Ukirekebisha hii 70, hizo 30 zitakuwepo, hazikukwamishi. So waamuzi kweli wana changamoto na nini, lakini bado sisi wenyewe ndio tumecheza nafasi kubwa sana kwenye kujifelisha. Yaani hatuwezi kusema tu tumekwama kwa sababu ya waamuzi, hapana. Waamuzi ni sehemu moja tu ambao unazungumza Sky Sports. Sky Sports wako Uingereza.
Yes.
Maana yake makosa ya waamuzi yapo kila sehemu, lakini unajua wanashinda tu.
Yeah.
So na sisi tushinde. Yaani makosa yafanyike lakini bado tushinde. Hayo makosa ya waamuzi na kila kitu kinachotokea ni 30%. 70% ni sisi wenyewe. Wacha tudili na hii 70 kwanza. Tukidili na hii 70, hiyo 30 zitajipa zenyewe tu. Wanasema if you take care of your ones, your tens will take care by itself. Yaani wewe ukiwa unapata shilingi moja, shilingi moja, ukizitunza hizo shilingi moja, zitunze hizi shilingi 10 zitajitunza zenyewe, zitakuja 100 zitajitunza wenyewe, 1000 mwisho utakuwa tajiri, utakuwa milionea. So tunza kidogo kidogo hicho nacho. Sisi wacha tudili na hii 70 kwanza. Tukidili na hii 70%, hiyo 30 wala sio changamoto kwetu. Swala la kuitumia nafasi yangu kutengeneza fan base. Mimi kama mtu wa idara ya habari, majukumu yangu namba moja sio kutengeneza fan base. Majukumu yangu namba moja ni kutoa taarifa za club, kuhakikisha mtiririko wa wa taarifa zinazoingia na kutoka ndani ya club unakuwa sahihi. Unafahamu mawasiliano yangu mimi, yani ya klabu yetu na taasisi zingine za nje, ikiwemo mashabiki, wanahabari na watu wengine, nakwenda katika njia sawa sawa. Hiyo ndo majukumu yangu. Fan base, of course, kwa sababu kwenye kufanya hivyo pia mashabiki una connection nao, lakini hasa hii ni kazi ya fans engagement officer, ambao sisi hiyo idara iko chini ya marketing.
Lazima uengage nao.
Kwa sisi hiyo idara iko chini ya marketing. Lakini pia na nafasi ya kuweza kukua karibu na mashabiki, kwa sababu mashabiki wetu kwa mpira wa Tanzania tulivyotengeneza, watu wanajua mtu anayefanya kazi kwenye idara ya habari ndio anatakiwa ahamasishe watu, anatakiwa atoke apige kelele. So huwezi kuitenganisha hiyo. Lakini kutengeneza mashabiki namba moja ni matokeo yenu uwanjani.
Sahihi.
So wacha tupate matokeo, tukipata matokeo mazuri kazi yetu itakuwa rahisi kutengeneza mashabiki, kwa sababu watu wanataka mpira, wanataka washindane vijijini kwao, wanataka wafanye hivi. Mkishinda huyu anaishi na leo, maana yake nyinyi mkishinda mechi yenu mtamfanya shabiki wenu mmoja aliyeko katikati na mashabiki 10 ya timu zingine awashinde wale.
Haina
Akiwashinda atapata watu kule yeye kumuunga mkono yeye, kwa sababu kuna sauti yake inakuwa ina nguvu. So acha tushinde mechi zetu kwanza, hivi vitu vingine vitakuja.
Sawa. Zaka, mimi nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati uko bani, ulikuwa ni wakati wako wa namna gani? Ulikuwa unapitia katika kipindi cha namna gani hasa kutokana na wadhifa wako ama kazi yako ambayo uko nayo?
Nilikuwa kwenye kipindi kigumu kwa sababu unajua hadi Hashim anakuja ilishapita muda kidogo, haikuwa immediately. Nilipata taarifa za kufungiwa siku tunajiandaa kwenda Libya kucheza na Al Akhdar kombe la shirikisho.
Ndio.
So tulikuwa tunahitaji pale nguvu nyingi sana kwa ajili ya, kwa sababu tulipoteza ile mechi kwa 3-0. Tutakiwa tuhamasishe watu huku waje kutunga mkono kwenye mechi inayokuja. Lakini mimi niko bandi. Bahati mbaya sana sisi timu yetu ya kiungwana sana. Unajua mimi nilifungiwa na bodi ya ligi. Bodi ya ligi haihusiani na mashindano mengine zaidi ya ligi. Zaidi ya ligi kuu. Yaani Azam Sports sio mashindano yao. Kwa hiyo mimi ningeruhusiwa kufanya kazi kwenye Azam Sports, kwenye Champions League, kwenye nini mashindano ya Afrika. Nilikuwa niko huru kufanya kazi kule. Lakini wakasema kaa kimya. Hebu isionekane tunataka kushindana nao. So tuliingia kwenye vita ile, nikiona kabisa ningeweza kupiga kelele fulani hapa haiwezekani. Ilikuwa ni wakati mgumu sana hadi nilipokuja Hashim ndio nikapata afadhali kwamba sasa mambo yanaweza kaenda vizuri. Kwa kweli hasa ni wiki mbili za kwanza hadi mwezi mmoja wa kwanza ndio hali ilikuwa ngumu sana. Baada ya pale kuja Hashim mambo yakawa mazuri.
Utakuja leo, tamani kidogo. Nafikiri ni utani ambao uko nao baina yako wewe na baadhi ya wachambuzi wa soka hapa Tanzania. Sijui kama wakati wengine ni utani, lakini pia unaenda katika vitu vya ukweli zaidi. Zaka, umekuwa ni mtu wa kuchambua sana katika mtandao, ikiwemo pia katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Hasa baadhi ya makosa ambayo huwa yanajitokeza yale ya kibinadamu kwa waamuzi na vitu vingine kama hivyo, sijui offside, sijui ilipaswa kwa nini. Umekuwa ni mwepesi zaidi kuandika kule. Hii ni kwa nini zaidi? Unajaribu kuwakumbusha kupitia mitandao ya kijamii ama unaogopa kutoka kuzungumza pia isije ikatokea bani kama ambayo ilitokea pia kipindi cha nyuma?
Hapana, ban niliyoipata pia ilipitia kwenye mitandao ya kijamii. Siwezi kuhusu kufungiwa, siwezi kuwa salama hata kama kwenye mitandao ya kijamii. Kinachokatazwa ni kuwashambulia. Yaani unajua kinachokatazwa kuwashambulia waamuzi. Kupeleka mpira kwenye controversy, kwenye hali ya utata. Ndio kinachokatazwa. Lakini mimi haya mambo nilishaacha. Mambo ya kudina waamuzi, kulalamika waamuzi wametufanyia kitu kibaya, hiyo nishaacha. Tangu nilipofungiwa nikajifunza hilo somo. Unajua nilikuwa nashinda kutenganisha kati ya mimi kama mtu wa klabu na mimi kama shabiki wa kawaida. Haya mambo yanakuwa ya mashabiki. Yaani zile kelele za baada ya pale, shabiki anaweza akatoka akasema kitu kibaya nini na nini. Mimi sitakiwi kufika huko. Na nilikumbushwa. Kwa hiyo nilishaacha. Unaweza ukazungumzia siku mbili hizi nimekuwa nikiandika kuhusiana na mechi yetu na Simba, lakini simzungumzii mwamuzi. Kuna mtu nazungumza naye pale ambaye na yeye alikuwa na lugha yake anaongea. Kwa hiyo tuko kwenye majibishano hayo, lakini sio swala la kusema kwamba na deal sana na mwamuzi. Nishavuka hiyo hatua na wala silalamiki sana waamuzi.
Sawa.
Mpango wenu kwa huu msimu ambao unaenda katikati na kumalizika kwa upande wa klabu ya Azam ni upi Washiriki nafasi zile za juu au kuwa mabingwa.
Wala hatujui nafasi tutakayomaliza ligi. Tumesema hivi, sisi tuna project.
Ndio.
Twende na hii project yetu tu, kama tulivyoichora. Twende nayo hivyo hivyo, tusitoke nje. Tuone mwisho itatupeleka wapi. So kama msimu huu umefika mpaka mwisho, tumeweza ligi kwenye nafasi ya 7. Lakini tumepita kwa njia sahihi. So, wala hatudili nayo hiyo kitu. Wala hatuhangaiki nayo kwa sababu nafasi hiyo hatuna shida nayo sisi. Sisi tunachotaka tuangalie, tukipita njia hii tunayopita tutafika wapi. Hicho ndio kitu ambacho tunakitaka na tunaona tunakwenda vizuri. Hadi sasa tuna pointi 32 baada ya mechi 14. Tuna goli 36. Miaka yote ya nyuma iliyopita baada ya mechi kama hizi tulikuwa hatufuki goli 20. Goli tulikuwa tufungi goli zaidi ya 20. Yaani goli 19, hatujawahi kufika goli 20.
Na bado kuna washambuliaji wengi sana.
Lakini sasa tuna goli 35, 36. So si kwetu tumeona tunakwenda kwenye njia sawa sawa. Of course na alama nazo zimekuwa nyingi sana. Tuna alama 32. Tulikuwa tukipanda sana hatufiki alama 30, tulikuwa tunaishia alama 30, 29 ndio zilikuwa alama nyingi zaidi tulisha kuzipata hadi hatua hii. So tunaona tunakwenda njia sahihi na tumesema msimu uliopita tulimaliza ligi na alama 59 msimu uliopita. Msimu wa nyuma yake tulimaliza ligi na alama 49, tuliongeza alama 10 kwa msimu uliopita. Msimu huu hadi sasa tuko mechi ya 14 tuna alama 32. Unaona eh? Ili kufikia 59, kufikia alama 59 bado ngapi?
Kwa bado alama kama 17 tu. 17.
17. So tukipata tena nyingine 32 kwenye raundi ya pili, tuko na alama ngapi hizo? 64. Kutusema mafanikio tayari. Regardless umeweza nafasi ya ngapi?
Na hii project ambayo umeanza nayo ni ina target kwa muda gani?
Miaka mitatu.
Sawa, hapo hapo nina swali kwenye hiyo project.
Miaka 3.
Tunajua kwenye project ni kuna long term project na short term project. Hii short term inakuwa tu ni mtu unataka upate kitu fulani, baada ya hapo mambo yameisha. Lakini concept ambayo unaiongelea Zaka ni ya muda mrefu. Ukirudi kutoka msimu wa 2008 mpaka sasa hivi Azam ina miaka 16. Katika hii miaka 16 unaongelea Azam ambayo ina makocha zaidi ya 15 ambao wamehudumu plus, yani inawezekana zaidi ya 15. Ni wastani ambao kila msimu kocha anaondoka, anakuja kocha mpya, amepita kina Omogo, wakina Kioba, amepita kina Checha, amepita kina wachezaji, yaani makocha wengi. So sasa hivi yupo Dabo. Mnaamini katika project na tumeongea kwamba ni project ambayo umeipa interval ya miaka 3. What if ikitokea changamoto hapa katikati kabla hiyo miaka 3, mtaendelea kumvumilia Dabo kwenye nchi yenu ya ahadi kuelekea nchi ya ahadi?
Hii project haimhusu Dabo, ni Azam FC. Na watu wote waliopo Azam FC sasa hivi, ukiacha wafanya maamuzi, kwa sababu wafanya maamuzi pekee ndio wanaweza wakabadilisha project. Unajua kuna watu wanafanya maamuzi, lakini sio watu wengine wote kusupport.
Yeah, it's okay.
Sio lazima tu mpaka mwisho wa hii project. Mimi naweza nikaondoka, Dabo akaondoka, hata wachezaji wote waliopo wanaweza kaondoka, kwa sababu tunachozungumzia ni project. Sasa ili project ifanikiwe, lazima kuwe na watu watakaoweza kufanya kazi sahihi. Kama Dabo hatofanya kazi hiyo sahihi, ataondoka. Kama nani atakuja Zaka afanye kazi sahihi, Zaka ataondoka. Unafahamu eh? So watatafuta watu wa kuweza ku fit in kwenye hiyo project na kuisongesha kuhakikisha inafika. Umezungumzia mpango wa muda mrefu na muda mfupi. Of course sio project. Hiyo mpango, hiyo muda mrefu na muda mfupi huwa sio project, huwa ni mpango, huwa ni plan.
Yeah, mpango wa muda mrefu, plan, yes.
Plan sio project.
Strategic plan.
Project haina muda. Yaani project ni ninyi wenyewe mtakavyopanga tu. Huwezi kusema hii project ya muda mfupi muda, ila mpango ndio upo kwamba tuna mpango wa muda mfupi ku achieve hiki, kwa muda mrefu tu achieve hiki. Unafahamu eh?
Sawa sawa, it's okay.
Sasa katika huo mpango wa muda mfupi mtatengeneza project yenu. Huo muda mrefu mtatengeneza project yenu, unafahamu eh? So all in all mambo yanaenda vizuri hadi sasa, tukiamini kwamba hadi kufikia miaka mitatu tunayoitaka inshallah tutakuwa sehemu nzuri.
Okay.
Zaka, swali la kizushi hili la kumalizia zaidi. Hii inaweza ikawa ni mpango wenu kazi pia hata mara baada ya msimu kutamatika pia. Kumnyima alama mnyama katika mchezo wa kwanza kuondoka na alama 3, katika mchezo wa marudiano pia wala pia hakuweza kuondoka na alama 3. La kumalizia tu la kizushi.
Unafahamu tunacheza mpira, kila mtu anataka hizo alama tatu. Kwa nini sio za mnyama? Yaani kwa nini mtu anaona kwamba mnyama ndio anatakiwa apate alama tatu? Yaani mimi I don't get it. Unafahamu tunacheza mpira wote hizo point wanazihitaji sawa sawa.
Ndio.
So atakayepata nikazipata.
Sio lazima apate yeye, sio yani sisi sio kwamba eti tunapangwa kwa jina, yani hapana, tunacheza ili tupate alama na sisi. Hata sisi msimu kuna timu zina kwa mfano kuna ule msimu Polisi Tanzania, timu ambayo imeshuka msimu uliopita ligi. Itufunga si nje ndani. Watufunga mwisho, watufunga Chamazi, tukachukua alama 6 kutoka kwetu. Na wao wana shida nazo, sio kwamba zile alama tuna shida nazo sisi tu, na wao wana shida nazo pia.
Yani
Mpira kwenye makaratasi.
Ya Coastal Union ya sisi tu wametusumbua sumbua sana, ukiacha tumewafunga msimu uliopita, tumewafunga nje ndani, lakini msimu ule nyuma tukichomoka sare, tufunga kwa sare, inakuwa hivyo. Kwa hiyo sio kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji zile alama za Coastal. Hapana, tunazihitaji sana, lakini wao wanazihitaji pia. Kwa hiyo hata sisi kama ilitokea Simba, kwa Simba mbona sisi ukiacha msimu uliopita ambao tulimfunga mechi moja, mechi moja sare. Sisi Simba ametufunga kuanzia 2018, hatujawahi kushinda kwa Simba. Kutoka 2018 hadi 2021. Hii misimu yote si kwa Simba tulikuwa tukitoka sare. Sare ametufunga. Kutoka sare. Kwani sisi hatuhitaji hizo point?
Ndio.
Tunazihitaji.
sahihi.
So ni football tu inatokea.
Football.
Mpira kwenye makaratasi sasa hivi ushapitwa na wakati.
Sawa. Yes, na
Kila timu inayojiandaa vizuri inapata ushindi.
sawa, tunakwenda kumaliza pia Zaka, la kumalizia pia lolote lile hasa kwa
Ya, tuna mechi Ijumaa tarehe 19 Azam Complex dhidi ya Geita Gold. Tunamaliza mzunguko wa kwanza. Mashabiki wetu tangu waione timu nyumbani mwaka jana tulicheza mechi ya mwisho pale ya ligi wana JKT Tanzania. Tangu hapo watu hawajaiona timu yao, wameimiss. Kwa hiyo tukutane Ijumaa saa 2 usiku, mechi yetu itakuwa inaanza. Tushangilie pamoja. Tutafute hizi alama tatu kwa pamoja, kwa sababu hizi alama tatu sio tu wachezaji watutafutie, tukazitafute kutoka kila kona, kuanzia jukwani, wachezaji uwanjani na kila mtu anapokuwa. Hata kama hujafika uwanjani, uko nyumbani, unaweza kwenye TV, dua yako muhimu. Katika imani yako, hata kama imani yako ni mizimu, basi mizimu ifanye kazi. Kama unaamini katika Mungu wa Yehova, huko huko pia fanya. Kwa hiyo kila kitu kitaenda sawa sawa, na bila shaka tutafurahi pamoja tukishirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo hapa naongea na mashabiki wa Azam FC. Tukimaliza mchezo huo tutakwenda Tabora. Tutaanza raundi ya pili dhidi ya Tabora United. Tena tarehe 22 Azam Complex kwenye mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports. Bila shaka tukawa pamoja kwenye hayo, na inshallah tushinde pamoja, tufurahi pamoja.
sawa. Zaka, asante sana kwa wakati wako mzuri. Tumefurahia pia kujumuika nasi zaidi katika siku ya leo ya wapenda nao, tukizungumzia pia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na klabu ya Azam FC, na ukiwa kama pia afisa habari, naweza nikasema mkuu wa idara ya habari na mawasiliano katika klabu hiyo ya Azam FC, Zakaria Thabit, Zaka Zakazi alikuwepo hapa. Mimi ni Grace Milanzi.
Dimbani. Dimbani.